Top over the top over the top over the top.
Bwana, birthday boy.
Top in the birthday to you.
Happy birthday to you. Ni yeye.
Ni yeye.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Mpoki.
Happy birthday, dear Mpoki. Happy birthday to you.
Top over the top.
Ni yeye.
Top over the top.
Bana, sasa nakuachieni mimi naenda kwenye program.
No, no.
Ah.
Mpoki, inakuwaje?
Wakubwa. Eh bwana, mambo zenu kwanza.
Happy birthday kwanza.
Eh bwana, asante sana kwanza, nawaheshimu sana. Sema visogezeni kidogo huko nyuma. Corona bado tulifanyia send off ila hajaolewa. Kwanza nashukuru uwepo wenu kuja kwenu kwa sababu najua mnanithamini, najua na mimi pia nawathamini, lakini nashukuru sana management yangu kwa kuniandalia hiki kitu. Leo haikuwa ile comedy yenyewe, lakini leo ilikuwa ni keki tu, kukata keki kwa watu wote waliozaliwa June, kuanzia Juni 1 mpaka Juni 30. Lakini 30 hatuwezi kufika, tunaishia leo 22, sababu leo ni tarehe 22. Kwa hiyo mimi naomba nyinyi sasa muongee kuhusu mimi, lakini mimi nishamaliza. Leo nilifanya tu, hakuna mtu aliyewahi kuandaa birthday ya watu wote waliozaliwa tarehe 1. Mimi nimezaliwa tarehe 22 leo. Lakini kuanzia tarehe 1 mpaka hiyo kutafuta eneo, kufanya nini, haya ni mapenzi tu. This is a love, true love from my heart, unajua eh? Nimeongea Kiingereza naweza nikalia pia. Unajua Kiingereza wito. Ukiongea unaweza ukatoka jasho. Mimi sitoki jasho maana mimi jasiri. Mambo.
Mpoki, katika listi ya watu wachache ambao uliweza kupost kwenye Instagram page yako, lakini baada ya muda mfupi ukashusha zile posti zote. What happened?
Muda umeshafika. Muda umefika. Mimba ni miezi 9. Miezi 10 ni njiti. So
So wale wote ambao ulikuwa umepost kwenye Instagram yako ndio wamezaliwa huu mwezi ambao wewe umezaliwa.
hapana, wale niliwa invite kaka Kiingereza. Kama ulienda shule na manati huwezi kuelewa. Kama ulienda shule na basi la njano kuna school bus na school fees. Hicho ndio nilichomaanisha. Alafu kuna kitu kingine watu hawajaelewa. So ukiminvite mtu, ukimuinvite, sio lazima aje. Nimemuinvite, nimeonyesha heshima yake. Mimi ni ambassador sehemu tofauti tofauti. Jamani, hata bosi wangu nimemuinvite leo hajaja. Kwani nimemind?
Lakini katika listi ya watu wachache ambao wewe umewaalika, lakini hatujaona wale watu ambao umeanza nao haso kitambo. Najua utakuwa namzungumzia Masanja, namzungumzia Joti, nazungumzia na wengine.
Kama
Sijawaona hao watu. Imekuwaje mzee?
hapa ndo mnapokalili. Unajua maisha yanavyozidi kwenda mbele, maisha pia yanabadilika. Baada ya kumaliza sisi the comedy, tukaenda original comedy. Baada ya original comedy kuna makubaliano tulikubaliana kama sisi. Kila mtu anafanya mambo yake. Na ndio maana unaona katika watu ambao niliwa invite hakuna hata mmoja ulimtaja hapo nilimuinvite. Na leo Jumapili, no, tarehe 22, leo Jumatatu ujue. Joti nilikuwa naye Jumamosi. Na sijamwambia na tumeongea mambo yetu tumemalizana. The issue is watu washazoea kukalili kila kwenye moringa kuna ipe. Eh? Hiyo ngumu. Sasa hivi watu wamekuwa, watu wanafanya vitu vyao. Wewe utajuaje nguvu yangu? Utajuaje nguvu ya mtu mwingine? Kama tunafanya kundi, tunafanya kundi. Unafanya wewe, unafanya wewe. That's all. Hii ni birthday yangu mimi. Mama yangu umemwona? Mbona hujamuuliza? Na mama anakaa Magomeni na kanizaa mimi na hujamuona. Unajua watoto wangu? Hujui na date na nani? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nilikuwa mwingine
Mpoki, moja ya vitu ambavyo ni big deal ni bango ambavyo jinsi ambavyo linasomeka hapa nyuma, Mpoki TV.
huyu ye Mpoki TV.
Kuna TV nyingi sana na nyingi tunaziona hapa.
Yo yo yo. Ndio.
Ni nini cha tofauti ambacho unakileta?
Kwanza naomba niwaambie kitu. Kwanza mimi nashukuru sana. Unaona Mpoki TV, kuna nilivyoanza kuposti Mpoki TV watu wengi walisema umechelewa. Nikamwambia nimechelewa wapi? Sijachelewa airport, sijachelewa Ubungo kwenye mabasi. Nimechelewa wapi? Hii Mpoki TV nimeamua kufungua baada ya kuona sasa mimi nastahili kuwa na TV yangu, channel ya YouTube namaanisha. Kuna watu wengi hawajua, mimi hawajui. Nilishakamatwa na polisi, nikapelekwa polisi. Maana polisi hawezi kupeleka hospitali. Anakupeleka polisi. Nikamwambia mimi nina YouTube. Nikakataa, nimekaa masaa kama 10 polisi Mabatini. Kwa ambao polisi wanaoelewa wanaelewa, naongea kwa sababu mara ya kwanza eh. Ikaniuma. Naambiwa nimeonyesha YouTube 10 zote Mpoki Mpoki. Nikamwambia mimi sina, lakini napenda kutoa rai kwa polisi.
Usimkamate mtu bila kielelezo. Nimekamatwa nikamwambia hivi, mna risiti zangu? Kwa sababu anayelipwa mshahara kuna salary slip. Sina salary slip, sina YouTube slip, sijajiunga na popote. Kwa mwisho wa siku niliwasikiliza wao, ikatokea sijui huruma kutoka wapi, mimi nikatoka. Baada ya kutoka nikasema okay, ngoja nianzishe. Lakini sijaanzisha kwa sababu wao walinikamata. Nimeanzisha kwa sababu sasa nimefika muda wa content zangu kutoka kwenye Instagram kwenda kwenye YouTube, kwa sababu nikiposti kitu Instagram ndani ya masaa 3 kinafika laki. Nikipeleka YouTube wengi wakae Tanzania na wengi ni wa Tanzania, that's all. Kwa hiyo nimeanzisha Mpoki TV, soon mnaipata. Mabosi wangu wapo. Come on.
Jamani, mimi kama moja ya timu ya Mpoki, moja ya watu katika management yake, tuna surprise ya Mpoki kwa sababu Mpoki amekuwa akifanya vitu vikubwa sana kwenye industry ya comedy. Lazima tumfanye naye aonekane mkubwa. Na anaonekana vipi mkubwa? Tunataka Mpoki awe ni moja wa comedians au comedian wa kwanza Tanzania kumiliki gari la thamani ya juu kuliko comedian yoyote Tanzania. Naomba tufungue njia hapa kidogo, kuna surprise yake kwa mbali na yeye aione. Hem, sogea kidogo. Tunaomba
Zawadi gari mpya kabisa ambayo kama unavyoona haina hata plate number, yuko na management yake, ameweza kuzawadia gari hiyo aina ya BMW.
yes.
Amekuwa kwenye
Anakuwa ni mchekeshaji wa kwanza kumiliki gari kali sana hapo.
Chukua Mpoki vizuri, chukua na gari.
Inabidi aifungue kabisa. Hebu njoo na
Yes, kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Bongo Touch, huyu hapa ndo Mpoki ambaye ameweza kukabidhiwa gari yake, moja kati ya gari nzuri sana, na ni mchekeshaji ambaye tunaweza tukasema kwamba amekuwa na mafanikio makubwa sana. Of course utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa kubaki na sisi, kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update zote.
Ikimaliza 260 inaanza tena kuhesabu.
Makopa.
Ina spidi 520. BMW X6 diesel hiyo. Wewe si unapenda mbio, si tumekupa chenye mbio.
Mimi napenda mbio nikikimbia mwenyewe sana gari.
Wewe unapenda mbio, si tunakujua mtu wa kusafiri unapenda mbio, ndio maana tumekupa hiyo.
Kapita. E bwana bosi, mimi naomba niiuze kwa sababu da.
Mpoki, unaweza ukaiambia nini
Bwana, hiyo kwa heshima yako tunaomba upokee bwana.
Halo.
management yako kwa kupa zawadi hii ya gari?
E bwana, mimi naomba kwanza niwashukuru. Niwashukuru, ni kitu kikubwa ambacho yani mimi wamenipa saa 12 wakaniambia nije nayo hapa. Kuna Capital Technology mzee baba, kwa sababu amechukua gari yangu akaniambia, bwana gari yako sina shida nayo. Alipoichukua mimi akanipa hii. Mimi sijui chochote yani hapa.
Utajua.
Nitakupa na dereva kama vipi.
Da, mimi sina cha kusema.
Mpoki, ni nini unaweza ukawashauri comedians wanaokuja, kwa sababu wewe umekuwa comedian maarufu sana na umepewa gari ya gharama sana leo. Unawashauri nini hawa watoto ambao wanakuja kwenye game ya comedian?
Mimi naomba kwanza tuheshimiane. Tuheshimiane manake kwa minajili ya umheshimu mkubwa, umheshimu mdogo na umheshimu mtu aliyekuzidi. Bila heshima huwezi kufika popote. Kwanza umheshimu mtu, lakini pia uheshimu kazi yako, alafu ufanye kazi yako tu. Nadhani mnaniona mimi sijawahi kudili na wake za watu, sijawahi kudili na wanaume za watu, kwa sababu naweza kama mimi pia nikadili na wanaume za watu. Sijawahi kudili na umbea, nimeamua kudili na vitu vyangu ambavyo ni comedy. Kwa hiyo mimi nashukuru sana management yangu, Grace Maria, Kie, King Kapita, Capital Technology, lakini ati Mahamudu Mwase pia. Kwa mimi ninachosema, mimi nashukuru sana na sitowaangusha. Huu ni mwanzo tu. Kama amenipa hii gari na mimi hii gari pia nitarudishia wao, ili waone kwamba mimi natakiwa nifanye kazi sana. Mimi natakiwa wanipe bahari, wanikabidhi na meli.
Labda cha kuongezea, unajua huyu ni msanii mkubwa wa comedy. Sisi ni miongoni wa watu ambao tunahakikisha sio tu kumaliza bali anaacha legacy katika tasnia ya comedy. Kwa sababu bado Hakuna tukizungumzia stand up comedy Tanzania, mimi nafikiri mpaka sasa hivi hatujui anasimama nani. Sasa sisi tunataka kuhakikisha kwamba tukisema East Africa miongoni mwa stand up comedy bora, hata kama mmoja wawili, basi tunamtaja Mpoki.
Na kwa nini imekuwa gari sio nyumba?
No, kwa sababu unajua kuna vitu vya kumpa mtu eh? Yaani mpe mtu kile kitu anachokipenda. Yaani lengo ni kwamba ukinipa mimi kitu unachokipenda itakuwa beta zaidi kuliko kunipa kitu unachokitaka wewe. Huyu kapenda gari na sisi tunamjua mtu wa safari, ndio maana tumemzawadia. Angalia hata na aina ya gari pia tulompa. Usiseme tu kwa nini mmempa gari, angalia pia aina ya gari ambayo tumempa.
Alafu pia ungenipa nyumba tungekutana posta, ningekuja na nyumba.
Unajua msanii lazima utengeneze vitu ambavyo hata ukitokea hivi kwamba watu wanajua hey, fulani fulani fulani. Hiyo ndo maana ya usanii pia. So msanii alafu unatembelea EST, hata kama umejenga gorofa bado hai make sense.
Tumekuwa tukiona stori kama hizi hizi, hususan ni masupastar ambapo wanakuwa wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, wamekuwa wakizawadiwa gari, afu mwisho wa siku tunasikia stori kwamba zile gari sio za kwao, kadi sio ya kwake na nini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza hana gari moja. Alafu kitu kingine, kuna aina za gari unaweza ukazitesa. Hii gari ya mzungu, hii sio gari ya Mjapani. Gari kama hizi sio gari za kuwa nayo moja hiyo hiyo kama moyo, no. Sio kwamba tumempa hii anayo hii, hii anaweza akaamua kuendesha siku moja moja anapoamua yeye, ila ana gari zingine. Kwa sababu sio lazima kwa vile leo ukakabidhiwa EST basi muone hiyo kila sehemu, no. Ana gari nyingi, ana zaidi ya hii. Umeona? Kwa hiyo sio lazima kwamba leo Mpoki mbona kakabidhiwa ile, mbona tunamuona tumuone na hiyo, no. Gari kama hizi sio za kuzitesa kila gari, no. Hii anaendesha mara moja moja, zipo gari zingine ambazo hizo ndo za hata wewe kuna nguo kabatini kwako kwamba hizi special event, hizi kila siku, ndo kitu kama hicho kinafanyika.
Boss, niko nikachekeshe.
Inabidi
Mi gari sio issue kwenye maisha yangu.
Mpoki tumalize.
Kama kuna mwandishi wa kulichukua alichukue.
Mpoki Comedy Tanzania haiendi mbali, wanasema kama kina Eric Omondi wanafanya vitu vikubwa sana huko duniani.
Kama vipi?
Na wewe Eric Omondi anafanya vitu vikubwa sana duniani huko, anaitwa kwenye ma concert makubwa makubwa huko, mashow makubwa.
Eric Omondi kafanya nini? Kama vipi?
Kwa nini Tanzania anakuwa Mpoki peke yake na wengine hawaendi mbali?
Wapi? Wewe nipeleke mbali wewe. Ukiona nakula ugali na dagaa, nipe nyama. Wewe ndo kunipa nyama. Sio tu weusi tupendani.
So management yako ambayo imekukabidhi gari leo wakufanyia mipango.
No. Management yangu mimi ina vitu vya kufanya. Kunipeleka mbele pia ni Watanzania. Eric Omondi anapelekwa mbele na Wakenya. Kuna Tanzania wako Marekani, wako Ulaya. Washamwita nani? Comedy sisi tunataka tuinyanyue, tuipeleke huko. Wanamuziki mbona wameenda, si ndio? Na sisi tutaenda.
Kwa sababu wanamuziki wanafanya vitu vikubwa, labda wanasema watu wa comedy mna masihara mengi sana pia kwenye kazi.
Watu vikubwa vipi anakunya kama tembo?
Tunaona hata kazi zao zinakuwa nzuri zaidi, wanafanya nyimbo kali, videos kali, lakini masihara mengi yanakuwa sana kwenye comedy.
Comedy ni masiala, comedy sio mziki babu. Comedy ni comedy.
Cha mwisho, Mpoki TV imekuja, ni kitu gani ambacho tutegemee kwenye Mpoki TV sasa?
Eh bwana, tegemeeni content nyingi ambazo ziko tofauti zenye ubunifu, kwa sababu mimi hata management yangu nafanya nao kazi, wengi wamesomea hicho kitu. Kwa nategemea kufanya kitu tofauti kuliko watu wanavyotegemea. Asanteni. Ila mimi nawapenda sana jamani. Sana sana sana. Na sauti imenikauka kwa ajili yenu. Kuliko mlevi anayekauka sauti kwa sababu ya kutongoza. Asanteni. Oya, mimi ile gari silitaki bwana.
Piga naye story hapa, sio muda, anaenda ndani sasa hivi kwa sababu stand up comedy ni tuko kwenye ndinga lake hapa bwana Mpoki, gari BMW ndio gari mpya kabisa ambayo Mpoki amepewa ni
Ah. Yeah.